Niambiwa ninunue pamba na gloves.
Huyu ni mgonjwa ambaye yuko wodini hapa, si ndio? Amesema ameambiwa anunue gloves na pamba. Sasa wewe unakataa. Kwa nini unakataa?
Kwa pamba naweza nikalisemelea. Pamba ni kwa ajili ya yeye kujisitiri.
Ndio. Pamba hamna hapa hospitali.
Pamba zipo, lakini
Kwa nini mnamwambia anunue?
baada ya kujifungua,
Hata baada ya kujifungua, si yuko bado hospitali hapa? Ananunuaje pamba? Ananunuaje gloves wakati ziko hapa hospitali?
yani kwa glasi hospitalini haitakiwi kununua kabisa kwa sababu zipo.
Ndiyo, lakini huyu mama ameambiwa alete, ameambiwa anunue.
Kwa sababu zipo.
Kwa nini sasa nyinyi mmemwambia anunue?
Sijajua kama kuna nesi amemwambia anunue, sina uhakika.
Daktari, una habari hiyo?
Na ni mara chache sana kuagiza watu kununua vile vitu nje, lakini ndio.
Hapana. Mimi sasa siwezi kujua kama ni mara chache wakati tayari nimekuta mgonjwa na huyu ni mmoja. Ina maana karibu wote hapa watakuwa wamenunua.
Lakini kwa sasa mheshimiwa, tunavyoongea gloves tunazo, ndio maana hata hapa matron nashangaa mwenyewe.
Leo umejifungua lini mama? Umeelewa? Amejifungua juzi. Vifaa tiba au vya kwa ajili ya kujifungua mama mnamchaji au mnamuuzia au mnamwambia kanunue. Hivyo mnavyonunua mnavipeleka wapi? Mnavipeleka wapi? Pale kwenye mapokezi ya fedha karibu shilingi milioni 5-6 hazijulikani ziko wapi. Unakuja wodini, mama ambaye anatakiwa kujifungua, tayari serikali ilishatoa na waziri wa mwenye dhamana Ummy Mwalimu alishasisitiza mama anapokuja kujifungua anatakiwa ajifungue bure, kwa sababu kuna fedha tayari ambayo ni subsidy ambayo inatolewa kwa ajili ya kina mama wanaojifungua. Hizi zimepokelewa tarehe 4 mwezi wa 3.
Ndio mheshimiwa, ndio.
Pamba anadai zilikuwa hamna, si ndio? Gloves zilikuwa zile za nani za gloves? Dada, zile pamba ambazo ulisema kwamba zilikuwa hamna, sawa, zimekuja juzi. Hizo pamba zimefika tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka huu. Tarehe 4 mwezi wa 3. Hizi hapa pamba zipo. Lakini mnawaambia wakina mama wale waende wakanunue pamba. Lakini pamba serikali imeshatoa fedha, fedha ziko na hizi pamba zipo kwenye store. Kwa nini mnafanya hivi? Kwa nini mnaumiza watu bila sababu za msingi? Na hakuna sababu za msingi katika kuumiza watu. Ninyi mmepewa dhamana, kuwepo kwenu hapa mnawawakilisha Watanzania mamilioni. Mnalipwa mshahara na serikali kwa ajili ya kutunza, na mmeapa viapo vya kutunza afya za watu. Lakini watu inakuwa kama mtu anakuja kupata adhabu wakati mtu ni mgonjwa, anahitaji msaada wako, anahitaji huruma yako. Hawa kina mama ni watoto wa wafugaji, watoto wa wakulima, watoto wa hohehahe, ambaye anatafuta hela kidogo imsaidie kula, hana uwezo wa hela yoyote kumsaidia sasa kwa ajili ya matibabu au huduma nyingine. Kila kitu si anakikuta hospitali. Maandalizi ya nini? Maandalizi ya kwenda kununua gloves za nini?
Niombe radhi mheshimiwa kwa mtumishi, na nafikiri kama tukiamua kufuatilia pa mtumishi, yawezekana mtumishi ali
Malalamiko ya hawa watu hajaanza leo. Tarehe 4 mwezi wa 3 gloves nazo mmepokea tarehe 4 mwezi wa 3. Lakini mnawachaji watu. Gloves mnazo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nyinyi mnachukua hivi vifaa, mnawauzia watu, mnawaambia wagonjwa waende wakanunue huko, si ndio? Maana yake ndio hivyo. Haiwezekani. Kwa nini muendelee kuwachaji wakina mama vitu ambavyo vipo store, vimeshanunuliwa, vimeshalipiwa na fedha na serikali?
kwa kuwa ukweli na uhalisia, japo hatuna maagizo maalum kwamba labda tunapewa kwamba kufanya hivi, naweza kuambia kwamba fanya ufanyavyo, Hicho kitu kifanye nini? Kikamilike ili zoezi liendelee. Mfano kama hilo zoezi la X-ray, hatukuwa na budget kabisa ya kupokea X-ray huu mwaka. Kwa hiyo kuna gharama ambazo zilikuwa zinatakiwa kuwalipa mafundi waliofanya renovation ndogo ndogo ya chumba kizima, kununua baadhi ya materials kwa ajili ya kuhakikisha installation inakuwa imekaa vizuri. Na tuna utaratibu wetu kama sisi watumishi ambao labda pengine unaweza kuwa unafahamu namna ya kufanya recovery ya hicho kitu, kwa maana ya kwamba kitu kiende, kitu kisishindikane, kama ni wateja wapate huduma ili kuweza kuclear hiyo bias ya namna hiyo. Lakini pia kama hichi kipindi kirefu ambacho mfumo ulikuwa unasumbua kidogo, mfumo wa fazi, ambapo nafikiri tumeanza kutumia kama wiki mbili zilizopita, kuna baadhi ya vitu ambavyo ni very important katika kuhakikisha unaendesha hichi kituo. Kuna baadhi ya dawa ambazo ni emergency, hususan dawa za vifafa vya mimba, dawa sana za kutokatoka damu mama wajawazito, lakini pia vitu vingine mfano vya kutakasa mikono sisi kama sisi ambazo tunatumia sisi kama watumishi, vifaa vya IPC. Mara nyingi huwa tunafanya huo utaratibu, lakini kuna namna ambavyo tunaelekezwa wasibu tunafanya recovery. Na
Sasa hizo fedha mnazichukuaje ili ziweze kutumika?
katika hali ya kawaida mheshimiwa, ni kwamba kwa kweli vitu vilikuwa vinatokea emergency, ukiangalia ile distance kutoka hapa kwenda wilayani kurudi, mara nyingi unakuta kwa mfano kama tukipata kiasi fulani na kimetokea kitu ambacho ni cha dharura, watawasiliana na mimi kama medical officer in charge, naweza nikawasiliana pia na matron muuguzi mkuu pamoja na mhasibu. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba hichi kitu tutakifanya hivi, but yes, kwamba by the end of the day, labda kabla ya quarter hii kuisha, we have to make sure hizi pesa zinarudi.
Kwa hiyo mnachukua cash pale.
Ndio mkuu.
Habari za saizi mkurugenzi?
Naam mkuu.
Asante, una nafasi ya kuongea?
Naam mkuu.
Niko hapa kwenye kituo cha afya cha Mto wa Mbu kwenye tarafa ya Makuyuni
Naam mkuu. Sawa.
na nimemuunganisha pia DMO
Sawa mkuu.
na tumefika hapa kwa ajili ya ukaguzi wetu kama kawaida, kamati ya usalama.
Ndio.
Sasa katika ukaguzi kuna mapungufu ambayo tumeyaona,
Ndio.
na kwanza kwenye upande wa OPD, kwenye upande wa mapokezi ya fedha,
Naam mkuu.
kuna fedha zimepokelewa
Naam.
ambazo kwa tulifanya tu sampling
Naam.
ya mwezi wa 8
Ndio.
kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30
Naam.
tumepata karibu shilingi milioni 6
Tarehe 1
mpaka tarehe 30
ya mwezi,
ya mwezi wa 8,
tarehe 1 hadi 30 mwezi wa 8. Ndio mkuu.
ambapo tulipata karibu milioni 6 na laki 3 na kitu.
600,300. Ndio.
Lakini fedha ambazo zimekuwa deposited
Ndio.
ni milioni 2,138,200
Ndio.
na slip hizo ndio toto ya slip zilizoenda benki.
Ndio.
Na mwezi wa 9 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 20
Ndio.
fedha zimepokelewa zaidi ya milioni 5,
Ndio.
milioni 4 na kitu, lakini actual fedha ambazo zimekuwa deposited ni milioni 1,205,000.
Ndio. 1,205,000.
Ndio.
Sawa mkuu.
Kwa hiyo sisi tulifanya sampling ya miezi miwili tu.
Sawa.
Kwa hiyo kuna upotevu au fedha ambazo hazionekani karibu milioni 5 na kitu.
Ndio, ndio.
Sasa masuala ambayo anaongea mganga au daktari wa kituo chetu cha afya,
Ndio mkuu.
anasema kwamba kulikuwa na matumizi ya ambayo yalifanyika kwa kutumia cash
Aha.
ambazo zilichukuliwa moja kwa moja kutoka kwa cashier
Ndio.
na kwenda kwenye matumizi ya dharura, lakini na matumizi mengine ambayo mfumo ulivyokuwa ufanyi kazi.
Ndio.
Sasa mimi nikamuuliza authorization ambayo ameipata kwa nani ya kufanya hivyo, akasema ameipata kutoka kwa DMO na DMO yuko kwenye line hapo sasa hivi.
Yes, yes. Naam, naam.
Sasa nikaona kwa sababu DMO yuko chini yako, siwezi kumuuliza yeye moja kwa moja, nikuulize wewe mkurugenzi kwamba Hilo jambo linawezekana kufanyika, na kama lilifanyika lilipata kibali kutoka kwako kama mkurugenzi?
Naam mkuu. Ndio mkuu. Sina kumbukumbu yoyote ya kuletewa ombi hilo na kutoa kibali, sina kumbukumbu. DMO, upo hewani?
Nipo hewani mkuu.
Hebu eleza hiyo ikoje?
Maelekezo ya namna hiyo mkuu, mimi sijawahi yatoa.
Hujawahi kutoa maelekezo kama hayo DMO?
Hapana mkuu.
Na mganga mkuu yuko hapa.
Naam.
Mganga mkuu, unasikia?
Naam, nasikia.
DMO anasema hajawahi kutoa maelekezo kama hayo.
Nafikiri nisingependa sana kubishana na mkubwa wangu kwa maana ya kwamba kwa chochote kinachofanyika hapa
Kwa hiyo yupi ambaye anaongea uongo sasa, DMO au wewe?
DMO anakuwa anakifahamu.
Naam?
Kwa kuwa nimekaona wazi kwamba sijawahi kupewa maelekezo yoyote yale.
Ndio. Ndio mkurugenzi.
Kama hana maandishi itakuwa vigumu kuthibitisha hayo anayoyapeleka kwa DMO.
Ndio.
Vinginevyo DMO labda amemwandikia message au alimrekodi sauti athibitishe.
Ndio.
Lakini kama hajaweza kuthibitisha, sasa hilo tunafanyaje? Inawezekana DMO alimwambia kwa njia za zisizo za rasmi, lakini sasa kama DMO anamkataa, tunafanyaje kuthibitisha? Kwa sababu tayari hiyo ni kinyume cha utaratibu. Maana lazima kwanza anayetoa idhini ya matumizi ya keshi ni mkurugenzi, kwa sababu fulani ambayo iko wazi.
Sawa.
Naam.
Nimekuelewa kwenye hilo. La pili, tumekagua kwenye wodi ya mama na mtoto
Ndio mkuu. Naam mkuu.
na tumewakuta wakina mama wamejifungua karibu wakina mama 12 hivi,
Sawa sawa mkuu.
na mmoja amezungumza kwa niaba kwamba yeye amenunua, alipofika hapo hospitali alimenunua pamba na amenunua gloves,
Ndio mkuu.
na maelekezo ya serikali ni kwamba hivi vifaa vya kujifungulia katika wodi ya wakina mama ni bure kwao, vinakuwa bure, lakini serikali inakuwa imesubsidize kwa sababu inakuwa imenunua.
Ni bure. Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Sasa tulivyouliza yule nasi wa zamu pamoja na daktari wa kituo wakadai kwamba vifaa tiba hivyo vilikwisha, vilikuwa havipo
Ndio. Ndio.
na kwamba vimekuja ndani ya siku 3.
Sawa mkuu.
Lakini mimi nilivyokwenda sasa store, niliwaambia naenda twende store. Kufika store nikakuta kwamba vifaa hivyo vilifika vyote kwa pamoja tarehe 3 mwezi wa 4,
Naam. Sawa mkuu.
ato tarehe 4 mwezi wa 3,
Sawa.
na bado vipo.
Sawa.
Na malalamiko haya yamekuwa ya muda mrefu, kwa hiyo wanaongea uongo
Kabisa.
kwamba vifaa hivyo havipo, lakini kumbe vifaa vipo.
Ndio mkuu.
Sasa katika masuala haya, ukaacha mambo mengine madogo madogo,
Ndio.
kuna mambo makubwa mawili kwamba usimamizi katika kituo hiki cha Mto wa Mbu, cha hiki kituo cha afya, usimamizi sio mzuri,
Na uko sawa.
haupo sawa. Lakini vile vile kuna matumizi ya fedha. Mimi siwezi kusema matumizi mabaya kwa sababu sio fedha ambazo zilikuwa zimewekwa kwenye bajeti ya kituo, yasiyokubalika.
Yes, ndio. Yasiyokubalika. Ndio mkuu.
Lakini vile vile mfamasia
Naam.
ana upungufu wa dawa zisizopungua 200.
Ndio. Sawa mkuu.
Kwa maana ya dawa ndani ya kituo pale ni dawa nyingi hazipo.
Ndio mkuu.
Lakini ukiangalia dawa alizoagiza, ameagiza dawa 70 tu.
Ndio. Ndio mkuu.
70 na kitu, kama 73. Kwa hiyo kuna upungufu wa dawa karibu 130 na kitu.
Ndio mkuu.
Sasa kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba fedha zinachukuliwa pale haziendi kununua dawa,
Sawa. Haziendi kununua dawa.
lakini pia watu wanakuja sasa ili wapate huduma, na wale wanaotakiwa kupata huduma ya bure au dawa zinazotokea bure, kwa mfano wazee na kadhalika, wanaambiwa wanunue.
Ndio.
Kwa hiyo hapa kuna shida kubwa sana.
Ni kweli mkuu.
Kwa hiyo maoni yangu mimi na maagizo yangu katika hili,
Naam. Naam.
kwanza hao watu wachukuliwe hatua za kinidhamu,
Sawa mkuu.
Sawa.
Lakini vile vile usimamizi katika kituo hiki ubadilishwe.
Sawa mkuu.
Lakini DMO apewe barua ya onyo.
Ndio mkuu.
Nani DMO?
DMO, kwa sababu yeye ndiye msimamizi mkuu katika wilaya yetu kwa upande wa huduma zote za afya.
Ndio mkuu.
Sasa hakuweza kuyatambua mapungufu yote makubwa kiasi hiki, na hatujui fedha kiasi gani zimepotea, kwa sababu mimi nimetoa sampling tu
Ndio. Ya miezi miwili.
ya miezi miwili tu, mwezi wa 9 na mwezi wa 8, ambapo kuna upotevu wa zaidi ya milioni 6. Sasa sijajua hiyo miezi mingine ya nyuma.
Sawa.
Kwa hiyo maana yake pia mnatakiwa kumtuma internal auditor hapa
Sawa mkuu.
ili afanyie kazi kujua kiasi gani cha fedha kuanzia Januari mpaka mwezi huu kuna kiasi gani cha fedha ambazo kimepotea na maelezo yatolewe.
Ndio. Sawa. Sawa mkuu.
Kwa hiyo hayo ndio maelekezo yangu.
Kwa maelekezo nayatekeleza,
Nashukuru.
lakini nani, kabla hujaondoka mkuu,
Ndio.
DMO,
Ndio mkuu.
wewe juzi nimekuambia mambo hayo, naona yanajitokeza sasa hadharani. Mkuu DMO nimemwambia sana kuhusu habari hiyo ya kusimamia maeneo yake,
Ndio.
na juzi tu hapa, yani majuzi hapa nimemwambia zaidi ya mara mbili mara tatu.
I see.
Mara ya mwisho nimemuita hapa ofisini, nimemweleza hayo na nikamwambia maneno hayo hayo, mwisho wa siku wewe nitakuchukulia hatua ngumu.
Ndio. Ndio.
Na sasa DMO unaona yanatokea haya haya ambayo nimekuambia juzi.
Sawa sawa.
Mkuu, mimi nitatekeleza.
Nashukuru sana. Asante sana kwa ushirikiano wako.